Very ready for the game because we have been preparing since. Despite playing the championship, our focus has always been the CAF. And I believe the preparation started during the FIFA break, while the others were representing their countries. We were preparing ourselves for this event. It will not be an easy game because every team qualified for the group stages has always been the best in their respective countries and championships. But notwithstanding, I and my teammates, we know what lies ahead of us. We want to assure the fans that tomorrow is our first group stage game and we're going to do our best to go out with victory tomorrow. Thank you.
Okay, thank you so much. Can we have
Well, he helps us with the profile of some of the players. Like there was one striker, he says he's the junior brother of Mabululu, and he's a very flexible striker. He plays like a false striker. He can play 10, he can go out. That will help us because even during our private meetings with our coaches, he shows us their movements. I believe we have to use that in order to disturb their dangerous attacks. But we don't have to concentrate on them, we have to concentrate on our style of play. Because if we concentrate on our style of play, I don't think they'll have a chance. So we just need to concentrate on whatever thing we practice during training and what the coaches tell us. Whatever thing they come with will be easy for us to handle. Thank you.
Okay.
I would say the key of our success this period is unity and fighting spirit. We are one team. We are not divided. And I believe that's what has been making us stronger. And we keep fighting to remain united and the fighting spirit to remain in the team. And we have many young players who are willing to learn from us, the old players. And we are willing to give them what they need. Because success comes when you're willing to learn and accept criticisms. That is what is happening amongst us. We accept criticisms, we work on them, and we move up together. So the unity and the fighting spirit is what has been pushing us forward this time.
Mtazamaji, hiyo gari iliyo mbele Alphard nyeusi ubaya ubwela ndo imewabeba kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids pamoja na kapteni Mohamed Hussein Tshabalala na baadhi ya waandamizi wa klabu ya Simba wanawasili katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwenda kuzungumza na vyombo vya habari kuelekea mchezo wao wa hatua ya makundi shirikisho barani Afrika utakaopigwa tarehe 27 siku ya Jumatano, nikimaanisha kesho. Hiyo Simba Sponga unaiona kwa mbali, ubaya ubwela inawasili na inatafuta sehemu ya kujihifadhi kabla hawajaja kwenye ukumbi ambao utatumika kwenda kufanya mazungumzo, lakini karibu yao kuna watu wa usalama, bila shaka protokali zinazingatiwa.
Binti anatafuta watu wa media, habari zenu?
Mnaweza kushuhudia inatafuta nafasi ya kupaki. Saa 5 kamili dakika chache kutoka sasa, mkutano na waandishi wa habari. Shughuli inakwenda kwa sawa. Leo na kesho ni siku za boli Tanzania, tukiwa namaanisha miamba miwili wa soka wa Kariakoo, Dar es Salaam Tanzania, Da Young Africans, Simba Sports Club watakuwa wana huyu ndo Bab Chiko, Chiko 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 unabaya, ndo huyo hapo Chiko, tunakukubali, miongoni mwa watu wanaotengeneza idara ya habari ya klabu ya Simba, ambaye amekuwa ni mtu ambaye anatoa ushirikiano mkubwa sana kwa vyombo vya habari, na ndo anafika, simu inaita pale, lakini nani unaweza kumwona Mringo, lakini pia Clifford Mario Ndimbo akiwa ameshika vitambulisho maalum ambavyo vitagawiwa kwa waandishi wa habari ili tuweze kuvitumia kwa siku ya leo. Lakini Rabiune Ahmed Ali Nongwa imefika. Wiki hii kwenye amsha za hamasa amekuwa akitamba sana kwenye majukwaa mbalimbali, lakini pia amekuwa kivutio kikubwa kwenye hamasa za klabu ya Simba.
Na kama kuna sifa Simba inabidi wampe ni hii heshima kumpa kuwa mgeni rasmi wa mchezo wa leo. Lakini unaweza kumshuhudia Tobias Danatorius naye pia tumefika. Kiufupi ni kwamba mzigo wa Simba umekamilika hapa. Bravos wamefika wapi? Bravos wameingia na gari ipi? Kuna usiri mkubwa sana wa Bravos tangu kuwasili katika ardhi ya Tanzania, lakini pia kuna usiri mkubwa pia wao kuwasili katika viunga hivi vya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hatujawaona na waandishi tumefika tangu asubuhi likwili, lakini hatujapata nafasi kujua Bravos wataingia na gari gani na watakuja nani na nani. Taarifa za kunyatia zinasema waliingia Tanzania takriban saa 9 alfajiri asubuhi, kuamka asubuhi ya leo. Hivyo Bravos wanaingia leo masaa machache, wanakwenda kwenye mchezo kesho. Sasa kocha wa klabu ya Simba ukiona chuma hiyo inapaki hapo, manake Fadlu Davids atakuwa amefika maeneo haya. Sasa kwa lugha rahisi, Simba wamekaribishwa na Yanga uwanja wa Benjamin Mkapa leo. Manake huu kikanuni leo ni uwanja unaosimamiwa na klabu ya Yanga. Tunasubiri kuona kocha mkuu wa klabu ya Simba amekwenda kupokelewa na Chiko na kupewa sasa ni Che Malone Fondoh, kumradhi nilimtaja Hussein Shabalala Mohamed, lakini mchezo leo Fadlu Davids atakuwa pamoja na Che Fondoh Malone, miongoni mwa mabeki ambao wamesimika na kusimika na kusimika nafasi yao kwenye kikosi cha Simba. Ndo hawa wanapanda na nitakuletea wakiwa wanapanda mpaka wanafika. Muda uliopo ni mchache sana kuelekea kwenye tukio la mkutano wa waandishi wa habari. Fadlu Davids, Chico Namani, Che Fondoh Malone, Mringo, Ton, Danatorius.
Haya chula kiga geto mpeleke moto. Mwachia picha huyo. Mama chula kiga geto mpeleke moto. Mama mbeleke, mama mbeleke, mama mbeleke, mama mbeleke.
Njoo kwenye gari ya matangazo ununue tiketi. Sogea kwenye gari ya matangazo njoo ununue tiketi.
Mama mbeleke, mama mbeleke, mama mbeleke.
Tiketi zipo. Njoo ununue tiketi kwenye gari ya matangazo.
Jamani kimeshanuka mmesikia? Jamani kimeshanuka mmesikia?
Njoo ununue tiketi kwenye gari ya matangazo.
Jamani kimeshanuka mmesikia? Jamani oh Gamondi, jamani Gamondi, oh Gamondi, jamani Gamondi, oh Gamondi, jamani Gamondi, oh Gamondi, na benchi lake, na benchi lake, na benchi lake, na benchi lake, uwanja Chamazi, uwanja Chamazi, uwanja Chamazi, uwanja Chamazi, injinia na makamu wake, injinia na makamu wake.
Kokola ipo.
Lama fanya vyote viwili. Na simu, ona kitu la fungu, ona. Hapo fresh. Njoo, njoo. Njoo kupe kazi, njoo. Njoo hapa. Muona hii?
Wana Simba, Simba, Simba! Tunasemaje? Kama rais fanya na wewe. Tunashukuru. Karibuni wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, kwenye viwanja hivi vya kuja kushuhudia uzinduzi mkubwa kabisa wa tawi la Simba Sport Club wekundu wa Migomba.